Everyone. So today nimekuja na hii topic ingine, ni another conversation about move in silence. Let 2026 be your proof. Yani wacha huu mwaka ujao sasa, kwa maana sasa leo ndo ni tarehe 31 Disemba 2025, so inamaanisha leo ndo ni siku ya mwisho. Kesho tutakuwa mwaka ujao. Like hata ni saa 6 usiku ikifika itakuwa ni mwaka ujao. So mi nasema si lazima uambie kila mtu mipango yako, like it really doesn't make sense ukiambia watu plan zako, kwa sababu the moment unaambia watu plan zako ndio wewe mwenyewe unakuwa ni kama unajitia wachawi ama pengine ndo unajitia nuksi wewe mwenyewe. So unataka na unyamazie, nyamazia kila kitu chenye unataka kukifanya for the next hiyo next year ama pengine sasa hiyo 2026, because the moment ukiambia tu wase hizo ma strategies and the resolutions and all the things that you have been manifesting, ukianza tu kuambia wase hizo mavitu utakuwa ni kama unajiharibia. So the best thing you can do, you just need to shut the fuck up and just do the actions. Yani wewe fanya vitendo, because the moment ukianza kuongelea hizi mavitu alafu ukiwa unaambia watu, hakuna kitu utafanya. Ni kama tu sasa mimi venye ilivyokuwa hii 2025 imefika mwezi wa sita, mimi nilikuwa nimetulia maze, alafu nilikuwa tu siambii mtu hizi mastori zangu. Nilikuwa nimesema nitafanya YouTube na nitakuwa serious na YouTube, and you can see right now maze, nimekuwa very consistent. I'm posting so many videos na ni long form videos. Hizi mavideo refu refu ndo nimekuwa na post hapa kwa YouTube na imenipatia results. I mean, I've come this far man, hata mimi sasa kuacha itakuwa ni ngumu. So unacheki, hiyo nilikuwa ni siri yangu nilikuwa nimejiambia. So sasa hata nikisema bado hakuna mtu mwenye anaweza kuja akaniharibia because tayari nimefika mbali, unaona. Lakini sasa the moment unataka kuanza, you shouldn't tell anyone. Unataka na tu unyamaze, ufanye tu mavitu zako. Just do the actions and don't tell anybody about it, because pia ndo ina make sense ukiwa umenyamaza. Acha watu waje huko ndaro umefika huko mbele washtuke like, ah, huyu msee amefika mbali. Sasa hata msee akijaribu kukusabotage ama pengine anajaribu tena sasa pengine kukuharibia, hawezi kukuharibia, unaona. So it really makes sense when you just do your things and not tell anyone. Wewe nyamaza hizo maplan zako, hufai kuambia mtu yoyote, and 2026 itakuwa ndo ni proof yako. Kama umepanga sahi sasa ndo ni time nzuri yani, jipange sahi. Utachora chora hizo maplan zako, magoal zako zenye unataka kuachieve by the end of next year, uanze tayari like ukuwe yani umefika mbali, unaona, because 12 months si muda kidogo. Unajua kuna watu wengine wamekufa sahi, kuna watu wengine wamekufa wenye walikuwa wanatamani kuona 2026 na hawajaiona. So we shukuru bado uko mzima na uombe Mungu kama utaona huu mwaka ujao. So plan vitu zako mapema, ikifika hiyo 2026 ikiingia hivi Januari mpaka December, msee, hiyo ni time ndefu sana yenye unaweza jipanga na ukabadilisha maisha yako. Unaweza fika mbali yani katika level ya maisha if you really put in some effort and consistency and hiyo pengine kama discipline, yani kuwe na adabu na mipango yako yenye umejipangia. So that was it for today. Ni kama reminder pia, kama imekubamba mazee, nataka ucomment hapo kwa comment section, uniambie tu, like you don't have to tell me your plans, but wewe niambie kitu unataka kuniambia, ama pengine thoughts zako zenye unataka kuniambia for the next of the next year, yani hiyo 2026 inayokuja. Alafu make sure umesubscribe because I have so many topics to talk about, na pia nimeona kuna watu wanapenda hizi topics zenye nakuwa naongea tu randomly, so subscribe to my channel. Alafu pia unaweza angalia tu channel yangu in general, kuna mavideo nyingi hapo zingine unaweza relate nazo. So sawa, subscribe, make sure umesubscribe because kuna watu wengi wanaangalia video zangu na hata hawaja subscribe. So subscribe right now, alafu like hii video ndio ifikie watu wengine pia, sawa. So have a good time, alafu pia niseme happy new year 2026.